Hii ni Planet Bongo.
No, hilo limjingo sunalisikia hilo. Hiyo ni time ya Big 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 Chawa. Kama vile sisi hufanya kila Ijumaa, Big Chawa inabidi aende mapema sababu huyu bwana ni msumbufu kinoma noma. Ukimweka tu on hold umeharibu everything.
Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
Sasa leo bana yupo na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, namzungumzia Harrison Mwakyembe. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, Dula alipo huko ameshika kichwa akiogopa miayusho ya mshikaji wake leo akimzingua mheshimiwa waziri, basi kazi anayo.
Big Chawa.
Big Chawa leo bado anaongea na Waziri Mwakyembe kuhusu kauli yake ile ya kusema wasanii wasiimbe siasa. Wakati interview hii inaruka, tayari kuna ngoma imetoka Roma inaitwa Zimbabwe, tumeitambulisha jana. Twende nikakuunganisha na Big Chawa.
Agizo lako sio agizo, ni maoni yako ya kwamba wasanii kuimba nyimbo za kisiasa haitowalipa au si kitu kizuri, waongee issues, kama halijaeleweka mpaka hata leo ulivyozungumza tangu siku ya kwanza.
Ni kwa ajili ya elimu. Elimu ndogo lazima huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa. Kwa sababu ukiongea kitu out of context ukakijadili hutakuja ukielewa milele. Sijui kama hata out of context unaelewa, na maana kwamba ukitoka kwenye muktadha, hilo swali limeongelewa bungeni, nyie huku mkalichukua vingine kabisa mnajadili, basi tunawacha tupoteleeni mbali.
Kuna watu ambao wanatolea mifano wasanii ambao wameshafanikiwa kufanya nyimbo za kisiasa za kipinduzi au kupigania haki.
Ndio maana nasema yani huelewi kabisa unachokiongelea. Kwa hiyo mimi sasa kujiingiza, mimi mtu mzima hapa, I'm a professional, kujadiliana upuzi, afadhali endelee nao huo, utawasaidia sana kuwa wasanii wazuri.
Mpaka sasa
Hukuelewa mjadala ulianzia bungeni. Mbunge wa Chadema anasema CCM mnawatelekeza hawa vijana, nikageuza nikasema nyie mnawatumia vijana vibaya. That was the essence of the discussion. Imekuja nyie piganieni haki yenu, nyie ni maskini, you need rights. Unakwenda kwenye periphery hizi mtawasaidia nini nyie? Mnapoteza muda tu. Wewe una hela mfukoni hapa kama artist?
Na ni mimi? Na ni mimi?
Nyie baada ya kupigania haki mnabaki mko kwenye hoja za kitoto. Basi tu babaishaji. Sisi tuko hapa leo kuangalia ni matatizo gani wasanii wanayapata, tuyatatue kama ni ya kisheria au kikanuni. Mko busy huu siasa, imba siasa, Mungu atakusaidia kuwa milionea kesho asubuhi.
Mapokezi mpaka saizi baada ya wizara kuwa chini yako, watu walikuwa nape na huyo, unaonaje mapokezi mpaka saizi?
Mapokezi yapi?
Ushirikiano na wadau, wasanii pamoja na watu wengine.
Ni mkubwa, ni mzuri, tumeendelea na kazi. Hizi kazi tunazunguka, mimi wizara yangu ya 5.
Sio mzee wangu mkongwe.
Ndio hivyo.
Kijana wako hapa Big Chawa TZ.
Sawa.
Sema Big Chawa TZ mzee. Kwa hiyo jingo. Nataka nipate jingo, omboi wako chunya huo.
Oya, Dula, ujamaa wako miaisho sana bana. Ataniua mimi. Ama alishaanza kumzingua waziri na mimi tumuondoe hewani kama ifuatavyo.
Kazi. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.